Kwa majina naitwa Ladislaus Sostenes Kizilahabi, ni mwalimu wa shule ya Step Up, ninafundisha darasa la KG1 ambayo tunaita Kindergarten 1. Kwa hiyo leo tutakwenda kujifunza somo la English. Ningeomba twende pamoja kwa ajili ya kuweza kujifunza somo la Kiingereza kwa ajili ya watoto. Yes, all of you attention.
All of you attention.
Greeting.
Education. Good morning, teacher.
Good morning, babies. How are you?
We are fine, and you?
I'm fine. Sit down.
Thank you, teacher.
Are you okay?
Yes.
Are you okay?
Yes.
Are you happy?
Yes, teacher.
Okay, stop talking. Are we together?
Yes, teacher.
Today is
Wednesday.
Yes, today is Wednesday. We are going to study English. We are going to study which subject? English. We are going to study what? English. We are going to learning alphabet. Say alphabet.
Alphabet.
Loudly, voice up. Alphabet.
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 Yes, can you read alphabet? Start alphabet A.
Alphabet A. Alphabet B. Alphabet C. Alphabet D. Alphabet E. Alphabet F. Alphabet G. Alphabet H. Alphabet I. Alphabet J. Alphabet K. Alphabet L. Alphabet N. Alphabet S. Alphabet O.
Yes, Swabla, can you stand up? Read alphabet.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Very good, well done. Justin, start.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Well done, well done. Well done, well done, well done. Thank you, thank you, teacher. Yes, last one.
Alphabet F, alphabet G, alphabet H, alphabet I, alphabet J, alphabet K, alphabet L, alphabet M, alphabet N, alphabet O, alphabet P, alphabet Q, alphabet R, alphabet S, alphabet T, alphabet U, alphabet T, alphabet U, alphabet V, alphabet X, alphabet Y, alphabet Z.
Well done, well done. B is for Alphabet Alphabet C is for C is for Another C is for C is for Alphabet Alphabet D is for D is for Alphabet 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 E is for E is for Alphabet F.
Ball. C. C. Car. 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 D. D. Dog. Dog. E. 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 A. A. F.
Alphabet Alphabet F is for F.
F. F.
F is for Alphabet Alphabet G is for G is for Masomo kwa hakika yanaenda vizuri.
F. G. G.
Na hili ni darasa la KG1 ambao wanamaliza mwakani, wanakwenda kuhitimu elimu yao ya awali. Kama ulivyoona kwenye kipindi cha English wameweza kusoma vizuri alphabet. Hakika ni watoto ambao wako tayari kwenye kujifunza, yani well done to learn. Na watoto hawa waga tunawaweka katika attention, retention na tunawafanyia assessment wao kama wao, na pia tunavitendea kazi kama unavyoviona. Tuna alphabet hii ni alphabet ambayo imetengenezwa na fundi, na alfabeti hii mtoto anaweza akaja hapa akajifunza kuweza kupanga hizi alfabeti na pia akaweza kujifunza kuweza kusoma alfabeti. Unaweza ukamuita akapanga kuanzia alfabeti A mpaka alfabeti Z, na pia ana uwezo wa kusoma yeye kama yeye. Kwa kweli watoto wako vizuri, wanajifunza kwa vitendo. Sisi waga hapa shuleni kwetu, shule ya Step Up, tunajifunza kwa vitendo zaidi. Mtoto anafanya kitu kile ambacho umemfundisha. Changamoto tulionayo ni kwamba tuna upungufu wa vifaa, hususan vifaa vya kujifunza kama zile zana za kutengeneza, tuna upungufu huo. Lakini walimu hatuchoki, tunatengeneza zana nyingine kama hizi fundi ametutengenezea, lakini pia tuna zana ndogo ndogo ambazo sisi wenyewe tunazitengeneza, na pia tuna zana nyingine ambazo tunazitengeneza kama zile flip chart kama unavyoona hapo kwenye ubao juu, tuna shapes tunazichonga, lakini pia tuna uwezo wa kuziandika, mtoto akaweza kujifunza akawa anajua kusoma na ana uwezo wa kuweza kutofautisha shapes. Na pia kuna days of the week, mtoto anakuta anasoma days of the week ambazo ni siku 7 za wiki, na pia kuna month in the year, mtoto anakuwa na uwezo wa kuweza kusoma kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12. Na tunakuwa tuna changamoto nyingi sana, hususan kwa ajili ya watoto ni wengi, vifaa ni vichache, kwa sababu watoto wanakuwa na uelewa tofauti tofauti, wengine wanaelewa hivi, wengine wanaelewa hivi, na wengine wapo tayari kujifunza. Kwa kweli tunakuwa tuna changamoto kama hizo, watoto ni wengi, vifaa ni vichache, na hatuna maktaba hapa shuleni, hatuna maktaba, hatuna vitabu vya ziada vya kuweza kujifundisha. Lakini kuna wakati mwingine watoto wanakuwa na uwezo wa kuweza kusimuliana hadithi, wanapenda hadithi, tunawapigia hadithi, stori mbalimbali, tunawatungia vitu ambavyo ni muhimu, ambavyo ni msingi wao kuweza kujifunza kutokana na umri waliokuwa nao. Kwa kweli inapendeza sana. Hadithi wanazozipenda ni hadithi za sungura, hadithi za simba, hadithi za fisi, za wanyama ambao wanaowaona kwenye mazingira kama paka na wanyama mbalimbali.